Taasisi za umma na binafsi zimeshauriwa kuweka mifumo thabiti ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono mahala pa kazi ili kuimarisha usawa na haki katika sehemu za kazi. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Maria Matundu.
Ushauri huo umetolewa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Sosthenes Kibwengo katika mahojiano maalum na Dodoma TV, ambapo amesema kuwa katika kupambana na rushwa ya ngono ipo haja ya kuweka mifumo thabiti.
Ziendelee kuweka mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba rushwa ya ngono haiwepo katika maeneo yao. Iziweke mifumo ya utoaji wa taarifa. Hapo kabla hata mjaenda TAKUKURU kutoa taarifa, hizi taasisi ziwe na mifumo mizuri ya utoaji wa taarifa. Hiyo mifumo nayo iwe inafanya kazi na ifanye kazi kwa haki.
Amesema watu wamekuwa wazito kutoa taarifa za rushwa ya ngono ukilinganisha na rushwa zingine, ili hali vitendo hivyo vinafanyika na waathirika wakubwa ni wanawake.
Sasa hivi tumeanzisha utaratibu ambao TAKUKURU ukifika katika ofisi ya TAKUKURU kuna dawati maalum kwa ajili ya kupokea hizi taarifa za rushwa ya ngono na kuzichakata. Hutakuja kama kawaida tu pale utasikilizwa na mtu yoyote. Kuna watu maalum ambao tumewaweka kwa ajili ya kusikiliza malalamiko kuhusiana na rushwa ya ngono, kwa sababu ile ni swala la ndani la binafsi ya mtu. Ndio maana watu wengine kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika, za Kitanzania wanaogopa kuja kutoa taarifa. Sasa tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo tutafanya hawa watu wawe huru zaidi kuja kutoa taarifa.
Taswira ya Habari imezungumza na wakazi hapa Dodoma kutaka kujua nini kifanyike ili kumaliza tatizo hili la rushwa ya ngono mahala pa kazi.
Wanabidi wenyewe waongee, bwana, mimi hapa nimetaka kupata kazi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini nimeambiwa nifanye kazi fulani au nitoe kitu fulani, nitoe rushwa ya ngono, nitoe rushwa ya pesa. Unatakiwa uwe uwazi, lakini bado utoi uwazi, utoi ushirikiano, utafanya nini? Hiyo ni ngumu sana kuizuia.
Mimi nionavyo mimi kama hajapata kazi, ili apate kazi, hii inachangia kwamba labda mimi nikimpa ngono na nini, huyu atanipa kazi.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA mwaka 2021 ulieleza kuwa asilimia 89 ya wanawake walioajiriwa katika sekta ya umma nchini wamewahi kuombwa rushwa ya ngono. Kutoka Dodoma, Mariam Matundu, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.